Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu ya dhulma na madhara yake, na leo hii nitazungumzia aina ya tatu ya dhulma. Ama dada zangu katika iman, aina ya tatu ya dhulma ni kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, miongoni mwa aina hii ya dhulma ni kuvuka mipaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya waja wake ili kuepukana na vitendo vya haram na wafuate vitendo vya lazima visivyovuka mipaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, yani wafuate vitendo vya halali. Na yoyote yule mwenye kuivuka ile mipaka basi atakuwa amemwasi Mola wake, na kama inavyojulikana kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya waja wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Baqara aya ya 229, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka hududullahi fala ta'taduha waman yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun. Hii ndiyo mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi msivuke. Na watakaoivuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio madhalim. Dada zangu katika iman, aya hii inawaonya Waislamu kuhusu ulevi, kucheza kamari, kuzini, kudhulumu mayatima na kudhulumu haki za wanyonge na kadhalika, kuhusu ndoa na adabu na haki zake na iman na mengineo mengi tu, kuwa atakayefanya haya atakuwa amevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na hatimaye atakuwa miongoni mwa madhalim. Dada zangu katika iman, tuangalie aina ya nne ya dhulma, naye ni mtu kudhulumu nafsi yake. Dada zangu katika iman, mfano wa mtu kudhulumu nafsi yake katika Qur'an ni mfano wa Nabii Yunus alayhi salam alipoamrishwa na Mola wake aende kwa watu wake, watu wa mji wa ulioitwa Ninawa katika nchi ya Iraq. Lakini watu wake hawakumwamini, na kwa hali hiyo akaondoka bila idhini ya Mola wake na kuachilia mbali watu wake, akihofia kuwateremkia adhabu ya Mola wao, na huku Nabii Yunus alayhi salam akiwa amekasirika. Dada zangu katika imani, kwa ajili hiyo akamezwa na samaki Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa mwenyewe baharini, baada ya ile jahazi aliyoipanda kuzidi uzito na kumwangukia yeye mwenyewe na kutumbukia baharini. Dada zangu katika imani, alipokuwa Nabii Yunus alayhi salam ndani ya tumbo la samaki, alimuomba Mola wake amsamehe kwa sababu ya yeye kudhulumu nafsi yake, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Anbiya aya ya 87 hadi ya 88. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan yaqdir alayhi فظن أن لن يقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Na Dhannun, yani Nabii Yunus alayhi salam, alipoondoka hali amekasirika na akadhani ya kwamba hatutakuwa na uwezo juu yake, basi alipomezwa na samaki aliita Nabii Yunus alayhi salam katika giza yani ndani ya tumbo ya samaki, akasema, hapana Mungu isipokuwa wewe uliyetakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi zao. Basi tukamwitikia na tukamwokoa kutokana na dhiki, na hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Shukran jazila.